Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye kila ambacho mnakigusa kinageuka kuwa dhahabu. Naombea mwendelee kufanikiwa na nawashukuru sana kwa kuendelea kutoa sapoti. Nimerejea tena na mwendelezo wa kile ambacho jana nilikileta hapa as a breaking news kikimuhusu Resty wa Cosmetics. Hehe. Resty ambaye ameibuka na varamai zito la vitu vyake kuonekana nje, alafu mastori kibao yakasikika kwa social media akilalamika kavamiwa na nini na nini, lakini as you know, sisi bana hatutaki mchezo mchezo, tunafuatilia kwa ukaribu zaidi na tunapata update nyingi zaidi kumuhusu hizo ambazo zinaendelea. Na kwa sasa bana, kilichotufikia bungeni kwetu ni kwamba siku ya leo asubuhi Resty alimwagiza mdogo wake wa kiume aende shuleni na kumchukua mtoto wake yule ambaye amezaa na John Hayle. Sasa baada ya kwenda shule kumchukua, alitaka kumpeleka polisi kwa ajili ya mtoto huyo aende kutoa malalamiko kwamba Resty Park imevamiwa yote, ehe, na yote ameyafanya ili aweze kuonewa huruma na mwisho wa siku apatiwe msaada. Hehe. Sasa imagine anamtumia mpaka mtoto kwenye mambo yake, yaani ameshaona tayari alitaka milioni 20 na saizi kazi kosa, sasa anataka kuharibu mpaka future ya mtoto wake. Of course Hayle bado ni mdogo kama mnavyomjua bado ni kigori, kibinti ndo kinachipukia hivi, na kwa navyoona anamharibu kisaikolojia, kwa sababu mtoto kuanza kuhusishwa kwenye skendo za wazazi wake kama hivi ni mbaya sana na inaweza ikamharibia kimasomo. Na of course mpaka hivi sasa tunavyoongea tayari mtoto kaanza kumchukia kweli kweli baba yake, kwa sababu mama anamjaza maneno kabisa na anamfanya amchukie baba yake, na ndio maana pia mtoto amekuwa tayari kwenda kutoa maelezo polisi kwa ajili ya kumdefendi mama yake na vitu kama hizo. Unaambiwa kumbe walivyompeleka mtoto huko kituoni bana, wamesema mtoto siku ya tukio alilala pale Resty Park kidogo tu aumizwe na migambo, na pia wakaongezea kuwa hakwenda kabisa shule kwa sababu begi zake pamoja na madaftari zilichanwa chanwa wakati lile tukio la kuvunja vunja vitu pale kwenye Resty Park linatokea. Hehe. Na inavyoonekana kabisa mtoto tayari kameza sumu ya mama yake na amekolea kwenye kile ambacho amekisema mama yake, so ana play wrong na anahakikisha baba yake anaingia into trouble kwenye haya ambayo yanaendelea. Kiufupi, Resty is determined kumhakikishia John anapotea ama kurejea kule alikotoka.
Na
Kwenda polisi, mkuu wa kituo cha polisi alizuga tu na baadaye akaenda pale pale Resty Park wakaamua kuzuga pale pale, na mwisho wa siku wakaanza kunywa bia pale Resty Park. Na baada ya muda walivyomaliza kunywa vinywaji vyao, kila mmoja akachukua 50 zake na kusepa. Na sofa mpaka hivi sasa Resty kasha realize kwamba hakuna chochote kile atakachokipata kutoka kwa John. Hehe. Na ndo maana mpaka hivi sasa amechagua kumwaga maubuyu kwa kumwambia Mange vitu vyote ambavyo ameendelea kumwambia ili kutafuta sympathy na watu waweze kumwonea huruma. Of course wanajaribu kumchafua John kwa nguvu zote ili aonekane ni criminal na mwisho wa siku aonekane kwamba alikuwa akijihusisha na biashara ambazo ni haramu. Lakini pia kama hamjui, ndo nawajuza, hata ile nyumba ambayo wenyewe wameshaitaifishwa, ni kwamba chanzo cha ile nyumba kutaifishwa ilikuwa ni baada ya Resty kutangaza kwamba hiyo nyumba ni ya John, na bila ya hivyo polisi wasingejua ni nani anayeumiliki huo mjengo. Sasa Resty ameona kabisa hawezi kupata chochote kitu kutoka kwake John na ameamua kumchafua kinamna hiyo. Ukipita kule kwa Mange App utaona vile ambavyo wanamzungumzia John na vile ambavyo anaendelea kuchafuliwa, lakini pia Kila stori kama mnavyojua ina pande mbili, shilingi na upande wa sarafu. Kwa hiyo mnapoambiwa la kwako ongeza na la kwako, unapata jibu. Sasa zimeshasikika stori nyingi sana na kila upande unatoa la kwake, lakini pia Resty kwa namna hiyo anajisafisha kistaili hizo ambazo ameendelea kujisafisha. Na of course sometimes baadhi ya watu wameshindwa kukubali kile ambacho anakisema kwa imani kwamba anachokisema lazima bana hakina ukweli, kwa sababu mtu anakula bata kila mahali, anafanya vitu vya kitofauti. Alafu imagine kama watu wamekwenda kuvunja, kuiba, wamevitoa tu vitu wakaviacha nje, alafu wakaenda zao. Unaweza kweli kukubali story kama hizo? Of course mambo ni mengi sana na inabidi kila story ambayo inafika mwenyewe unachanganua na kuelewa kabisa kwamba hiki kinachosemwa kina ukweli ama la, kwa sababu yeye Resty kwa mujibu wake anasema alivamiwa na watu wasiojulikana, wakavunja wakatoa vitu nje kama hivyo. Lakini pia tunachojiuliza, walishindwa nini kuvibeba baada ya kuvitoa? Lakini pia anamsakizia ubaya sana John ex wake na kumpa sifa za kutosha mwanaume ambaye yupo naye kwa hivi sasa, akionekana kufall in love sana, akila naye bata sehemu tofauti tofauti. All in all, hayo ambayo anayafanya hayatuhusu sana. Kinachoumiza ni vile ambavyo anaendelea kumtumia mtoto kwenye kile ambacho anakipitia. Mind you, hajaanza sasa kumtumia mtoto, kafanya hivyo hata before, baada ya yeye kwenda kule polisi, wakati John bado yupo gerezani akitumikia kifungo. Alivyokwenda kuomba hilo eneo, ni tayari dhahiri alikuwa amedhamiria kumtumia mtoto kama kitega uchumi, lakini sasa mambo yanakwenda yanambadilikia, anakosa namna ya kufanya na anaamua kuyaibua mapya ili kuendelea kumchafua ex wake, na maybe anatamani arejeshwe tena gerezani ili sasa yeye apumue na maisha yake mengine yaendelee. Lakini pia anachosahau, kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na huenda anachokidhamiria kimtokee John kikashindwa kutokea na vitu vikazidi kuwa vigumu kwa upande wake. Wengi pia wametoa comment kwamba amekuwa mjinga sana, angekubali ile milioni 10 ambayo alipewa mwanzo, yote haya ambayo yanamtokea kwa hivi sasa yasingeweza kutokea na angekuwa so happy kwa sababu angekuwa amepata chochote kitu. Lakini ile jeuli yake mtaka yote kwa pupa, amejikuta anakoswa kila kitu, na mwisho wa siku ameamua kuyaibua mambo na kumtumia binti yake Hailey katika kuhakikisha anajaribu kumchafua zaidi ex wake kwa kumfanya aonekane mbaya kwenye macho ya watu, huku yeye akiendelea kusifika kama mfanyabiashara bora sana wa vipodozi, wa nyama choma kama hivyo, na vitu vingi sana vinaendelea kuibuka. Sasa nataka mpenzi mbunge unipe maoni yako kwenye hili, una yapi ya kusema kuhusiana na mustakabali mzima wa sakata hili la kwake Resty unavyoendelea? Fanya ku drop comment yako hapo chini kwenye box la maoni. As you know, maoni yako wewe kwa upande wangu mimi huwa ni ya muhimu sana, na daily nitasema nayahitaji mno mno mno. Kingine pia natumia fursa hii kukusihi wewe mpenzi mtizamaji, cha kufanya endelea kubaki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho kwa upande wangu mimi nitakwambia umetisha sana tu. Kwa haya machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu Original East Media tunakupenda sana, tunakuthamini sana, ndio maana pia mara zote tunarejea kukupa breaking news. Mpaka wakati ujao.